Sisi akina mama hasa na akina baba, majukumu ni mengi nyumbani. Ukisema sijui una kibubu hapo, siku tatu kibubu kimepasuliwa. Umeshapasua kibubu. Ile shida imekuja. Unajua hii masuala ya uwekezaji wa kusudi maalum ni swala la kufa na kupona. Hata kama inatakiwa uende ukakope kwa ajili sijui ya nani kubwa, ukakope. Lakini ile uliyoweka kwa maana maalum, maana yake shida kwa mfano ya UTT, kama umeweka afu unakuja tena ukiichukua siku utakayoenda kuweka tena unaenda kununua vipande kwa bei ile ya siku ile. Kwa hiyo inakuwa kama vile hukuwahi kushiriki UTT. Lakini ukifanya muendelezo wake ile bei inaendelea ku build up, ku build up, ku build up. Jamani, tunaelewana? Na ujipime wewe unayesimamia wanawake, uhakikishe zile fedha kweli wamezipata wanawake kwa kufanya zile kazi za manunuzi, kwa zile kazi za kandarasi, na wakati mwingine kusafisha tu pembeni ya barabara. Katika hizi kazi wafanye wanawake, wafanye makundi maalum, na wanawake wakifanya ile kazi wawe wana account, hela yao ingizwe kwenye account. Maana akipewa tu anapitia kwanza bucha. Sasa kwa kweli wanangu, mimi wanangu wamekaukiwa. Ungejua moyo wa mama uko kwa nani? Kwa mtoto. Anapita kwanza kule, ananunua kilo zake hizi mbili za nyama, anakwenda anachemsha supu. Anasema yani watoto wangu walikaukiwa. Wakati mwingine sengine ni mama mjane, yani tokea baba yao afe hawajala nyama. Kwa kweli leo tunanunua tu kilo zangu mbili za mchele na nyama hizo kilo mbili, angalau watoto wangu wafurahi. Watoto wangu wanasononeka sana, wananyanyasika sana. Sasa wakati ule alikuwa hana hiyo hela, alikuwa haoni kama watoto wananyanyasika. Ndio ujue shetani yuko nini? Yuko kazini. Akiona tu hela inakupa majukumu na anakuletea moyo wa huruma kwamba watoto wangu jamani, watoto wangu jamani. Kumbe ile hela ungeiwekeza, hiyo nyama tu ungeipata. Ikizaa faida kanunue nyama. Ikizaa faida kanunue nyama. Ikizaa faida kalete kitenge. Sio hela imelipwa tu na watu hawa manunuzi au na miradi, tayari ushajua kwamba kuna ile sare. Mimi yani harusi tatu sijashona sare. Harusi tatu. Kwa kweli na hii na hivi watajuaje kwamba nimepata fedha za manunuzi? Unakwenda kufanya ambavyo vilikuwa haviko kwenye malengo. Wafundisheni akina mama kuwa na mipango. Akina baba kwa kweli pamoja na yote wana mipango. Akina baba watoagi hela ovyo. Kuna sehemu moja tu ndio baba wanatoa hela ovyo, si mnaijua? Hiyo sehemu wanatoaga hata hawajaombwa. Wanatoa. Unashangaza uso kwa kweli leo nilipofika hapa, yani nilikuona una changamoto hii, na wakati kule nyumbani pia kuna changamoto hivyo hivyo. Kuna changamoto hii, kwa hiyo hebu rekebisha ili aweze kupewa huduma bora zaidi na huduma nzuri zaidi. Lakini wenyewe wana hiyo weakness. Lakini sisi huyo huyo alienda kutoa huko, unasikia mume wangu kwa kweli anaibikaga sana, ile shati lake limepauka sana. Unapewa hela kwenda kununua shati la mtu ambaye kumbe alishatoa hela huko. Tuweke mipango. Akina mama tuwe na mipango ya matumizi ya fedha tukipata. Tunaelewana ndugu zanguni? Nyie mama, akina mama viongozi, mkawaambie. Kwanza yani twendeni tukawaiamaki wakina mama wetu, tuwachambue, tuwajue wale ambao wana potential za kugombea, tuanze kuwapika kuanzia. Baadhi ya vikao vingine tu tunawaita wao tu wale potentials, ila mimi niseme nao, niwape ujasiri, na tutafanya mpaka hata rehearsal ya jinsi ya kusema mbele za watu. Ungejua tunasemaga watoto wa shule wanafaulu wakipewa mitihani mingi, si wanafaulu kwa sababu wanakuwa wameshazoea ile karatasi ya mtihani. Sasa hawa kina mama ambao wanaenda kugombea wakishaendelea kuzoea hadhara kama hii, kusalimia, kusema kwamba yeye atafanya nini, lazima tuwakague kwamba je, ameshaenda kufahamu matatizo ya kule kwake? Je, atayatatuaje? Atuambie sisi kama ndio wagombea wake. Lazima tufanye mpaka rehearsal. Yaani haya maswala sio maswala madogo, ni maswala mazito. Tusiwaambie tu kama kwa kweli wataenda huko watafanya, tumeshawaelimisha. Sio kweli. Kuanzia sasa tukafanye practical ili tuweze kuwajengea uwezo wa kweli kweli. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kufanya, kila mmoja akasimame kwenye nafasi yake. Sisi kama viongozi wa mkoa na wanawake pia tunalo jukumu la kusaidiana naye. Niwape uthibitisho kwamba mwanamke anaweza, na sisi tumetoka kwenye mazingira kama ya kwao.
Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila laheri katika mafunzo yenu. Naamini mafunzo haya yanakwenda kuwa na tija na yanakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika mkoa wetu wa Singida. Mungu awabariki sana.